Sijafikiria bado kwa sasa hivi. Wewe unaonaje? Mimi naona Gucci. She give me appetite. Wa milele baby, she give me appetite. Nikishapenda huwa sirudi nyuma. Ulivyonitenda bado sija lose appetite. Moyo unadunda dunda upande wa kulia, sielewi. Najitahidi tani pose na bia, I'm not okay. Bwana, unaangalia na usiache kusubscribe YouTube channel ya Plantamedia. Awa.
Planta Exclusive.
Yo, tunakushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia day kupitia Plantamedia page yetu ya YouTube na kusubscribe, na pia usahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata all interview na updates zote kupitia Plantamedia. Check na mimi live kupitia my IG account na goes by Winston Wilson WNIECR, na kwa fresh hivyo. Pia tufuate Instagram, tupatikana kama Plantamedia. Niko na your main man kutokea Morogoro, anaitwa Belle 9 Belle 9. Tupige naye story leo chache kadhaa hivi. Inakuwaje?
Bwana, kama kawa bro.
Shwari.
Safi.
Hapa tight imepokelewa kikubwa kinoma.
Ya Mungu mwema, tunashukuru.
Mategemeo ya wimbo ambao umerelease hii project yako mpya, unafikiri ndio ulitegemea hivi au?
Of course tunapofanya kazi tunatarajia matokeo mazuri, lakini inakuwa kama tunaomba tu iwe hivyo, ila ikitokea kama hivi basi kinakuwa kitu chema. So matarajio yalikuwa hivi, lakini naona imezidi, imekuwa zaidi ambavyo nili expect. Yeah.
Changamoto za Belle 9, watu wengi wanasema anakuwa Morogoro sana, anakuja Dar mara moja moja. Like bado hajajulikana amebase Morogoro Dar. Hii unaweza ukatuweka sawa hapa kidogo, labda watu wakafahamu. Yeah.
Mimi naishi Dar es Salaam na watu wengi wanafahamu, na nimekuwa nikisema sana kwenye interview zangu kwamba Morogoro nyumbani, lakini mimi niko hapa muda mrefu tu. Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo Belle 9. Miaka 7-6 nyuma katika project zako za nyimbo zako mbalimbali ulikuwa una release ngoma back to back. Yani nyimbo zako za Belle 9 tulikuwa tunategemea kusikia na release na release, yani hatumchoki Belle kumsikia. Lakini this time around imekuwa kama you just taking some delay hivi una release nyimbo. Bado hujajua nini hapa, kuna tatizo gani behind you ya mwenyewe?
Sio tatizo. Mimi muziki ambayo nimeifanya naiamini sana, kwa hiyo sometimes unakaa kimya kuji update, kujua watu wengine wanafanya nini, newcomers wamekuja na idea gani, lakini pia hata kujua ile muziki yangu ambayo nilifanya nguvu yake, kwa sababu muda wote kutoa kazi ni kitu kizuri, lakini kupata break ni nzuri, kwa sababu nyimbo ambazo mimi nimezifanya tu zile zinatosha kuendelea watu kuzisikiliza. Kwa hiyo hicho huwa nachukua kama kipimo kwamba okay, baada ya mfululizo wa kazi na nyamaza kuona kwamba okay, nilichokifanya watu yani, ni classic, lakini unakuta watu bado still wanazipenda nyimbo zangu, wanazisikiliza, bado wanazipa heshima. Kwa hiyo ni katika hali kama hizo. Sio kunyamaza, sio kwamba ndo labda kuna tatizo, sio tatizo. Yeah.
Pia nikurudishe nyuma tena, wakati unafanya chorus ya nafikiri nyimbo Umechokwa na Shetta kama nitakuwa sijakosea sana. Ni moja ya chorus bora kabisa kipindi kile. Na naomba kufahamu ukaribu wako sasa hivi na Shetta ukoje. Nafikiri kupitia chorus yako sisi tulimjua Shetta kupitia nyimbo ambayo ulifanya nayo. Ilikuwa ni Shetta featuring Belle 9 ambayo uligonga bonge moja ya chorus mle ndani. Ni back in days kitambo huko nyuma. Kupitia chorus yako ikamfanya Shetta kaingia town, tukamfahamu Shetta kupitia nyimbo ambayo umekuwa featuring naye. Ukaribu wako this time na Shetta ukoje?
Wa kawaida tu kama wasanii wengine. Yeah, ni mshikaji yani. Ni mtu poa. Yeah.
Yeah, labda mjafikiria kufanya tena kitu kingine maybe.
Muda utafika.
Ele pia kitu cha muhimu, hii swali kama swali la kizushi fulani hivi. Yeah, niliwahi kusikia uliwahi kuipongeza sana album ya Harmonize. I mean ya Afro East. Kwako wakati inakuwa released ulipokeaje? Kwa sababu pia hatujaona Belle 9 aki in 2020 na miaka inayoendelea akitoa mkeka wake wa album labda nyimbo 20 20 kwa kama gift to fans wako, yeah.
Nimewahi kusikia nyimbo chache tu, sijawahi kusikiza album nzima. Kwa hiyo kama ulivyosema swali la kizushi, hilo swali kweli la kizushi.
Ipi ambayo umesikiza then ukaipa shout?
Kuna Bedroom. Bedroom naipenda, kali. Lakini kuna nyingine pia katoa juzi na kali. Yeah.
Masogange, mtu akisikia Belle 9 lazima lije jina Masogange. Masogange tayari rest in peace. Nyimbo Masogange imekuwa nyimbo ambayo imeacha history. Yaani hata muziki utapotea lakini nyimbo Masogange still itakuwepo. Moja ya mkono wako ambao uliuandika vizuri sana. Mimi naomba kufahamu the moment unaandika Masogange ulikuwa wapi? Kama uko Morogoro labda maybe sehemu gani na ulifikiria nini wakati unaandika Masogange? Nikurudishe nyuma kidogo.
Ule wimbo ni wimbo ambao niliuandika nikiwa studio, lakini pia nilikuwa na shift. Sababu mimi nilikuwa nimehamia studio, kwa hiyo nilikuwa napata sana muda mwingi kuwa pale. Kwa hiyo nikiwa home na edit mashairi, nikiwa studio naenda kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo ni nyumbani na studio. Yeah.
Yeah, Belle, wasanii ambao mnatokea Morogoro mko wengi sana. Yeah, kina Stamina, kina nani na mwenye upo pia. Hamjafikiria kufanya project ambayo inahusisha wasanii ambao wanatokea Morogoro kwa ujumla kama zilizofanyika hizo nyingine?
Hicho ni kitu ambacho kina flow, yani sio kitu cha kupanga. Kwa hiyo mimi nilishafanya kazi na Stamina, nadhani bado kutoka tu ya ngoma yake nishafanya naye. Lakini pia before watu hawajamjua, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya naye kazi. So mimi na Stamina tuko vizuri, mimi niko vizuri na wasanii wote tu, sio wa Morogoro tu. Yeah, mimi ni mtu wa watu yani.
Na katika ngoma yako ambayo ulifanya na Jinako, Give It To Me, nafikiri kwa my research imekuwa ni nyimbo ambayo imegonga views wengi katika platform za mtandaoni. Nikizungumza YouTube imegonga 1.1M, nafikiri unaweza kuwa unajua ya. Unafikiri mategemeo ya ile nyimbo ulitarajia itafika kule au just haukutarajia pia kwa upande mmoja au mwingine?
Nilitarajia kwa sababu video tumefanya investment kubwa, kwa hiyo always wanasema kwamba ukiweka lazima upate. So uwekezaji ambao umefanyika ulikuwa mkubwa, so tuli expect hicho kitu.
Safi, moja kazi nzuri pia. Lakini pia nifahamu kitu kingine. Morogoro wanatokea upcoming artists wengi sana na nafikiri pia wapo those sijatembea, lakini nafikiri kila mkoa kuna wasanii ambao wanakuja upcoming artists ambao wanataka nao waingie katika njia ambayo Belle umepita na umewa inspire watu wengi pia kufanya mziki. Umetajwa, jina lako limetajwa moja wa wasanii ambao mna power na creativity kubwa sana katika kuimba. Haujafikiria kufanya kitu ambacho kitawasaidia upcoming artists kutokea Morogoro?
Mimi nafanya kazi na artist yoyote kutoka sehemu yoyote tu, lakini kwa Morogoro nimeshafanya kazi na upcoming artist wengi sana. Yes, wengi sana nishafanya nao. Kwa hiyo yani sio kitu cha kupanga tena, yani ni utaratibu wangu, yani nipo kwenye mziki, kwa hiyo ili kuendelea kuwepo sio lazima nifanye tu kazi zangu, nafanya na kazi za watu wengine. Kuna watu wengi sana nimefanya nao kazi. Yeah man.
Ila mimi nilizungumzia sio kuwa featuring, no, nilizungumzia wewe kuanzisha labda maybe management yako ambao uta support kids ambao wanaimba wako very talented kutokea Morogoro. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha.
Sijafikiria bado kwa sasa hivi. Yes.
Okay, game ya muziki wa Belle 9 sasa hivi unaionaje? Muziki kwa ujumla unauonaje na umefika wapi ukilinganisha kipindi kile una release nyimbo yako ya Masogange?
Wewe unaonaje?
Game imekuwa kwa kiasi chake, lakini ili swali kila mtu anaweza kulijibu kitofauti. Mimi naona mimi kama mdau presenter naweza nikasema like
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye anafanya, inawezekana naiona impact, lakini wewe ukaiona impact katika jicho la tofauti, sababu wewe ni moja kati ya hadhira. Yeah, mimi kama mimi kujiongelea kwamba naonaje, mimi naona fresh kwa sababu nimetoa Maria, nimetoa Fanana Naye, nimetoa Appetite. Naendelea vizuri, naenda poa mpaka hii interview yenyewe kwa sababu ya Appetite. Yaani so far naona vitu viko vizuri. So swali lako ndio maana nikakwambia wewe unaonaje? Mimi naona Gucci.